Naam, e bwana, miongoni mwa wasanii ambao wamesainiwa hivi karibuni katika lebo kubwa hapa Tanzania, tunazungumzia WCB Wasafi, ni D-Voice. E bwana, D-Voice bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana bahati sana, kwa sababu kwanza kabisa hata ukiangalia tu the way ambavyo yeye alivyopata nafasi ya kusainiwa katika lebo ya WCB ni kwa haraka mno, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba pale WCB wana tendency ya kuwaweka wasanii benchi kwa muda mrefu, kuwaangalia kama wana uvumilivu na nidhamu, alafu then ndo nakuja kuwa introduce. Lakini kwa upande wa D-Voice yeye ni haraka sana, amepata nafasi ya kusainiwa na lebo ya WCB. Lakini pia baada tu ya kusainiwa ni kwamba ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kufanya kolabo na Zuchu pale Wasafi, ukilinganisha tofauti kabisa na wasanii wengine. Lakini pia kuna ngoma moja ambayo tayari D-Voice ameshafanya na Diamond, yani ndani ya muda mfupi tu ni kwamba D-Voice career yake inaonekana kabisa kwamba inaenda vizuri. D-Voice ana hiti kubwa tatu, na hata ukipita katika page yake ya YouTube basi moja kwa moja utaona kwamba ndiye msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wanavuta namba kubwa katika upande wa views na hata stream katika baadhi ya streaming platform hapa Tanzania. Sasa kutokana na mafanikio hayo basi tumekutana na habari kumuhusu D-Voice, lakini pia tumekutana na majigambo ya D-Voice kuhusiana na career yake ya mziki, the way ambavyo inavyoenda mpaka sasa hivi. Ni kwamba ukipita katika baadhi ya chat ambazo zimeandaliwa hivi karibuni, basi moja kwa moja utakutana na habari kuhusiana na katika ngoma 100, katika ngoma 10 bora Afrika, D-Voice naye pia amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepenyeza ngoma yao humo, ngoma yake humo. E bwana, D-Voice ameshika namba moja Afrika, na ni kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana, kwa sababu watu wengi sana nadhani hawakuwa wanadhania kwamba huyu ni msanii ambaye tunaweza kusema kwamba of course ni wa muda mrefu, lakini kwenye upande wa kuwa introduced mainstream ni kama vile upcoming, lakini amekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hapa kuna page imekuja kuelezea kwamba star wa muziki nchini Tanzania D-Voice kutoka lebo ya WCB Wasafi ameibuka kinara namba moja katika chati ya Boomplay katika nyimbo 100. Ikumbukwe kwamba D-Voice anaingia kwenye chati za Boomplay kupitia nyimbo ya Nani aliyoshirikiana na msanii mwenzie wa Bongo Flava kutoka Wasafi Zuchu. Umeona bwana? Ehe, kwa hiyo kuna mtu hapa ameandika kwamba ameuliza wadau kwamba je, D-Voice apewe maua yake au tusubiri kwanza afanye jambo kama hili, yani atoe tena rekodi nyingine ambayo itakuwa kama hii ndio tujue kwamba hajabahatisha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi hapa nikukutajia top 10 ya haraka haraka katika ngoma ambazo zinafanya vizuri Afrika kwenye upande wa Boomplay. Basi namba 10 ni nyimbo ya Rema inaitwa Ozeba. Ndio maana nakwambia kwamba hii bwana ni global, yani kwa upande wa Afrika D-Voice amekamata namba moja katika ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi huko Boomplay. Umeona bwana. Kwa hiyo namba 10 ni nyimbo ya Ozeba ya Rema, namba 9 ni nyimbo ya Chike na Mohbad inaitwa Egwu, alafu namba 8 ni nyimbo inaitwa American Love ya Queen Madi, alafu namba 7 ni Komasava. Hii ni ngoma ya Diamond ile original, Komasava original ambayo ameshirikiana na Shley. Alafu namba 6 ni ngoma ya Kidi pamoja na Black Sherif inaitwa Lomolomo. Namba 5 ni Wapeke Yangu, hii ni ngoma ya Jay Melody. Namba 4 ni Makoma, hii ni ngoma ya King Paluta. Namba 3 ni Far Away ya Genius Genie pamoja na Jay Melody. Alafu namba 2 ni Ogechi remix ya Brown Joel, Boy P Hayes pamoja na Davido. Na namba 1 ni Nani ya D-Voice ambayo ameshirikiana na Zuchu. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa D-Voice, anakimbiza namba moja Afrika kwa streams huko Boomplay. Lakini pia baada ya mafanikio hayo ni kwamba tumepita katika page ya D-Voice tumekuta akiwa ameweka posti hiyo kuhusiana na mafanikio yake hayo, alafu akaandika kwamba huku nishawasilimisha wamekubali, wacha nitoe video. Alafu akasema kwamba bwana nani nikasilimishe na ndugu zangu wa Singeli. Kwa hiyo D-Voice anasema hivyo kwamba kwenye upande wa Bongo Flava ameshaanza kuonyesha kwamba anakimbiza sasa, bado kwa upande anataka kurudi Singeli, baada ya anataka kurudi kwenye upande wa Singeli pia atoe dongo, atoe hiti kama the way ambavyo alivyofanya kwa upande wa Bongo Flava. Kwa hiyo sasa hivi anataka atoe kwanza video and then baada ya hapo ahamie kwenye mziki wake yeye mwenyewe ambao tumemfahamu tokea awali, ndo alikuwa anafanya hii huo, tunazungumzia Singeli. Lakini ukiachana hilo pia ni kwamba kuna ujumbe mwingine hapa wa D-Voice ameandika kwamba kwa East Africa Hii kwa East Africa hii. Huu ni ujumbe mwingine ambao D Voice ameandika katika ukurasa wake wa Instagram ambapo imeonekana kama vile kijana anajiamini sana au majigambo yameshaanza. Ameandika hivi D Voice kwamba kwa East Africa hii mimi ndiye msanii mdogo ninayeshuti video kwa hela nyingi kuliko yeyote. Anayebisha aposti mkataba wake wa malipo na mimi ni posti, after all tajiri ana mawe. Umeona eh? Yani ameandika hivyo kwamba D Voice ana claim kwamba yeye ndiye msanii mdogo wa upande huu wa Afrika Mashariki ambaye anashuti video za gharama. Umeona bwana, kama kuna mtu anabisha basi waposti mikataba ya gharama za video zao alafu walinganishe. Kwa hiyo ni kitu ambacho D Voice mwenyewe amedai kwamba yeye bwana anashuti video za gharama, na sababu ya hayo yote ni kwamba tajiri mawe anayo. Hapo anamzungumzia Diamond Platnumz kwamba ndiye mtu ambaye anafanikisha financially swala la D Voice kushuti video za gharama hizo Diamond ndo analipia. Kwa hiyo ndo maana amemalizia hapo kwa kusema kwamba after all tajiri mawe anayo. Sasa ngoja tucheki comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, sababu upo WCB, unadhani ungekuwa TMK wanaume ungeongea yote hayo? Ambapo yeye D Voice akaja akajibu akasema kwamba bwana, kama nilio kuwa na shuti nao kipindi nipo huko TMK wanashuti nao sasa hivi, basi pia nilikuwa na shuti kwa gharama kuliko yoyote. Umeona eh? Next point. Ameandika hivyo huyo ni D Voice. Eliudi amekuja amecomment hapa ameandika kwamba ila D Voice. Kuna mtu hapa anaitwa Katim Master amesema kwamba bwana, wewe unataka ni comment nigombane na ndugu yangu Makabila. Kwa mtu anasema kwamba bwana, unatafuta kiki kijana, hamna lolote. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja hapa amecomment anasema kwamba unamjua kuna msanii mwingine anafanya vizuri kuliko wewe. Kwa mtu anasema bwana, Kiswahili gani? Yeyote au yoyote. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, kujisifu tu. Trendi kimataifa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunataka audio kali sio video kali bro. Kwa mtu anasema kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba da, hata mimi pia nashuti picha zangu bei ghali sana, anayebisha basi abishe, ila ushahidi nao. Kwa mtu, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba dogo, hata kuandika Kiswahili kwanza hujui, alafu bado una safari ndefu sana mpaka upasue au utengeneze jina kama wakina Harmonize, Mbosso, Lavalava, Rayvanny, Rich Mavoko, ila hao wote wamepambana na wamekomaa mpaka unavyowaona hapo walipo sasa, mpaka unapowaona walipo hapo sasa, na walikuwa hawavimbi kama wewe hivyo unavyovimba. Toa hiti hata moja ulete tuzo kama Rayvanny kipindi yuko hapo Wasafi. D Voice akili kwa kichwa. Vanny Boy kachukua tunzo akiwa yuko hapo hapo Wasafi. Hata bosi wako alikuwa hana hiyo tunzo na hana mpaka sasa hivi. Kenge wewe. Wanaitwa D Can TZ amekuja ku comment hivyo. Kwa in short ni kwamba kuna baadhi ya watu wameona kwamba kijana amekuwa anajitamba mno, na ni kitu ambacho kimeanza kuwaboa baadhi ya watu. So ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.